Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya EAST_VINES. Tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko fresh kabisa, mambo yanaenda na Mungu anasaidia. Niko hapa kukuletea update ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni update ambayo inamuhusu bosi wa WCB ama CEO wa WCB, anafahamika kwa jina la Naseeb Abdul, mtoto wa mama Dangote. Hapa namzungumzia Chibude Diamond Platnumz, Simba mtu mbaya, haya yote ni majina yake. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwa huyu bwana mdogo Diamond Platnumz, kwa huyu Simba wa Tandale. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari ambayo naweza kufikisha kwenye hii channel. Jina langu naitwa Eli Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ndiyo update ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye Instagram. Kama tunavyofahamu kwamba juzi tu hapa Diamond alikuwa pale nchini Ethiopia akiwa anapiga show yake ya nguvu, na hiyo show alifanya pale uwanja wa wazi, na watu walizungumza vibaya sana kuhusu hiyo show. Walisema kwamba Diamond hajajaza kwenye hiyo show, lakini akapiga picha na akaposti kwenye mitandao tofauti tofauti ikionyesha hiyo show ikiwa imejaza sana na ikionyesha wazi kwamba hakuna msanii wa Afrika Mashariki ambaye anajaza watu wengi kwenye show zake kama msanii huyu Diamond Platnumz ama Chibude Simba. Hivyo basi watu wengi waka appreciate kwa kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye hiyo show yake yapo nchini Ethiopia. Lakini baadhi ya watu walikuwa wakipinga pinga na mwisho wa siku wakakubali kile kitu ambacho amekifanya Diamond. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana pale Ethiopia na huku Tanzania ni kuhusu swala la Harmonize kukutana na shabiki wake wa damu. Hapa nazungumza yule shabiki wa damu kabisa wa nchini Ethiopia ambaye amejichora tattoo ya WCB upande wake wa kulia kwenye kifua. Pia vile vile amechora tattoo ikimuonesha picha au sura au taswira ya uso wa Diamond kwenye mkono wake wa kushoto. Huyu ni jamaa ambaye jina lake tumelihifadhi, lakini picha yake ndiyo inaonekana hapo mbele, utaiona hapo. Hiyo ni picha ambayo inaonyesha huyu jamaa akionyesha yeye ndiye shabiki wa damu kutoka pale nchini Ethiopia. Lakini huyu jamaa amemzawadia Diamond zawadi kubwa sana. Yaani huyu jamaa alimtengenezea Diamond tuzo yake yeye kwake mwenyewe. Yaani alimwandalia ile tuzo ambayo ametengeneza yeye kwa mikono yake mwenyewe miwili na akaamua kumpatia Diamond. Na Diamond aka appreciate kile kitu ambacho amefanya huyu jamaa na akasema wazi kwamba hiyo tuzo ataiweka kwenye tuzo zake zote ambayo ziko nyumbani kwake pale. Hivyo basi Diamond hakuishia kusema hivyo, na aliona mapenzi makubwa sana kwa huyu jamaa kwake yeye. Hivyo basi naye Diamond akaamua ampatie zawadi kubwa sana. Hiyo ni zawadi kubwa sana, na nikizungumzia zawadi kubwa sana na maanisha ile zawadi ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako kwa ujumla. Na kama tunafahamu kwamba Diamond ndiye msanii ambaye anavaa vitu vya gharama zaidi, na akivaa kitu anavaa kile kitu OG, avai copy copy tu. Yani hapa anavaa kama akivaa eleni anavaa original, akivaa miwani anavaa miwani original, akivaa bracelet anavaa bracelet original, akivaa yani kila kitu ambacho akivaa anavaa kitu original. Hivyo basi akaamua kutoa kitu kimoja kwenye mwili wake, kutoa kwenye kitu ambacho kitafanya aoneshe naye ameappreciate kile kitu ambacho amefanya huyo shabiki yake. Kama shabiki yake ameweza kuchora tattoo kwenye kifua chake, yeye Diamond naye ameappreciate hicho kitu na ameamua kumpa zawadi kubwa sana ambayo inaweza ikamsaidia mbele huyo jamaa au huyo shabiki yake. Hivyo basi Diamond akaamua kumpatia zawadi ya saa. Hapa ile ni saa ambayo ya gold, yani hii ni saa ambayo inauzwa takriban milioni 35 30. Hivyo basi Diamond ameamua kumpatia zawadi hiyo ya saa jamaa huyo Na kusema kwamba amefurahi kuona watu wa nchini Ethiopia waki appreciate kile kitu ambacho anafanya Diamond. Hayo ni maneno ya Diamondplatnumz. Hivyo basi watu wengi sana wamempongeza Diamond kwa kumpa zawadi bwana mdogo huyo, zawadi ya saa, na kusema kwamba Diamond ni mtu wa level za juu mpaka amefikia kumpa zawadi ya saa yenye takribani milioni 30 au 35. Hivyo basi Diamond sio mtu wa kubeza kabisa. Hivyo basi watu wengi wametoa comment zao kupitia kurasa mbalimbali. Hivyo basi itapendeza nayo kutoa comment yako hapo kwenye comment section. Unaona swala hili la Diamond kumpatia zawadi ya saa bwana mdogo huyo. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na chaneli yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Hivyo basi itakufanya upate mwendelezo wa habari tofauti tofauti na ujue matukio yanavyoenda hapa duniani. Kwa jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.